Naibu kiranja walio wachache katika bunge la Bungoma. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa walio wachache katika bunge la Bungoma kumkaribisha ndugu yangu ambaye pia ni rafiki yangu Eric Wekesa katika assembly ya Bungoma. Leo tu ni siku ambayo amekula kiapo na tuko hapa kama wenzake kumkaribisha katika bunge la Bungoma na tuko tayari kufanya kazi na yeye. Kwa hivyo hatutachukua muda mrefu kuongea hapa kwa sababu bunge linaendelea, lakini nitachukua nafasi hii nipee ndugu yangu Mheshimiwa Alsenaka dakika moja tu pia aseme kitu, alafu Mheshimiwa Eric atamaliza kwa ufupi sana, alafu tumpeleke kule nyumbani. Asante.
Kushukuru watu wa Kabuchai, Chwele Kabuchai wote kutuletea Mheshimiwa Eric kwa County Assembly ya Bungoma. Ni kijana mwenye nimejua kwa muda, ni mchapakazi. So Mheshimiwa Eric, hawa watu wamekuamini, wafanyie kazi. Hapa kwa assembly tuko na vyama mingi, lakini wamekuja kama independent. Hiyo ni kuonyesha kwamba hawa watu wa Kabuchai walikuwa na imani na wewe. Hawakuwa na imani, hawakuweka imani yao kwa chama, lakini walikuangalia kama individual wakakupatia kura. Na hii imeleta siasa tofauti sana ya 2027 Bungoma. Tukiendelea hivi 2027 kuna wengine wataronga chini. Si ndivyo?
Kabisa. Hiyo lazima. Hiyo lazima.
So siasa ya Bungoma imebadilika kupitia kwa Mheshimiwa Eric. So 2027 hao wengine walikuwa napiga kifua wajipange. Sisi tuko tu hapa tukitengeneza Bungoma yetu ikuwe mzuri, twende mbele. Asante.
Na bado
Mheshimiwa Charles Wangila nikiwa kiongozi walio wachache katika assembly ya Bungoma. Leo hii Bungoma tuko na historia. Historia ni kwamba Eric ambaye amepita kura ya Chwele Kabuchai amepikana na vigongo wa hii county na yeye alikuwa single handed na amepita hii kura. Sisi tumemkaribisha hapa assembly, uchape kazi, ufanyie watu wa Chwele Kabuchai vile walikuwa wanataka uwafanyie. Na sisi kama mimi viongozi walio wachache katika assembly ya Bungoma tunakukaribisha na tutakuelekeza, na hii miaka imebaki moja na mwaka moja karibu na nusu, tukirudi kwa kura utakuwa umeiva sasa, utakuwa umejua njia zote na ukirudi huko utafanya mambo. Sasa usikuwe na wasiwasi, karibu na usikie uko nyumbani. Hapa assembly ndio nyumbani kwako sasa.
Asante.
Thank you. Na nyinyi watu wa Kabuchai, nimewatolea kofia. Nyinyi wanaume, kura ni ya mtu wa chini, au sio? Asanteni sana.
Walio wachache. Kwanza nashukuru Mungu na watu wa Chwele Kabuchai. Pili, kwa sababu ni kwa ufupi, niko na mamangu mzazi hapa na babangu na mke wangu ambaye amesimama nyuma yangu na watoto wangu wako hapa wengi sana. Sasa mimi leo sina mengi, furaha inaniua bwana. Unajua hii maneno sikujua tutafika hapa, but leo ni mwanzo wa kazi. Kitu ya maana, ila ahadi ambayo tumeweka wakati wa campaign tutafuata moja kwa moja ili watu wetu wapate ile matumaini ambayo walikuwa nayo ikakuwe practical kwa maisha yao. Nashukuru waheshimiwa wenye wako hapa, wengi wamenisaidia. Unaona kuna warembo hapa, kuna wazee kama ndugu yangu Mlongo, kuna vijana. So hapa mimi nimepata viongozi ambao wamenikaribisha. Nashukuru speaker, nashukuru clerk na uongozi wote ya assembly, wamekuwa wazuri. Kando na ile mlikuwa mnasikia, huku ni mzuri tu, hakuna shida yoyote huko. Watanisaidia, tutashirikiana nao ili tuhakikishe watu wa Chwele Kabuchai na Bungoma County wanapata haki yao. Mimi ahadi yangu ni kwenu wananchi na sio kwa watu wengine. Mungu awabariki. Tunapokutana tukienda nyumbani, wale wa kunifuata tutaongelea mengi kwa sababu session inaendelea. Sitaki iwe kama political rally. Kuka asante, kuka wase baliano. Wale wametoka Chwele bwana, sijui hata mmekujaje, lakini karibuni na ni asante. Naona mmetumia fare yenu. Mungu awabariki. Tutaongea mengi nje. Sasa Chwele Kabuchai imepata MCA mchapakazi. Asante, Mungu awabariki.